Kuna vitu lazima ukubali vipotee ili vingine vipatikane. Ili mwanamke azae mtoto lazima akubali damu ipotee. You cannot give birth unless you lose blood. Huwezi ukazae kama ukupoteza damu. Uvumilivu nao uvumilia kugusa uchafu wa mtoto ndio namfanya mtoto akununulie kanga akiwa amekuwa. Wazazi, vumilieni kugusa uchafu wa watoto wenu. Huu ndio unawafanya waweze kuwanunulia kanga wanapokuwa watu wazima, sababu uligusa kile ambacho hata baba yake hakutamani kugusa. Mimi mtoto akiwa amejichafua, nikiona tu hivi nimemshika amejichafua, nimegusa, nipanguze haraka, panguza, njoo panguza haraka, hebu nenda kampanguze, amejichafua. Mama anakuja kwa upendo wote. Jamani, wachapieni wa mama makofi. Ndio maana alaaniwe mtoto yeyote anampiga mama yake. Wamama, Mungu awabariki. I love you. Baba anaona mavi ya mtoto mimi namwambia mke wangu, njoo panguza haraka, nachafua uso, panguza haraka, inanuka. Mama anakuja bila kuchafua uso, kwa upendo na tabasamu, anachukua kitambaa chepesi anapanguza, na anachukua cha pofu anapanguza, niwe salama. Yeye anamfuata mtoto, anamuweka kwenye mapaja yake, anapanguza ule uchafu wote, anakusanya mzigo wote, anaufungua na utazama bila kuchafua uso. Jamani, mwanamke Mungu amempa moyo tofauti. Mtu ambaye sio mchawi amchapie mwanamke yote makofi hapa. Sina kampeni ya kutetea wanawake, lakini ninaheshimu mwanamke, kwa sababu mwanamke ni tunzo ama zawadi Mungu alileta kwa mwanaume duniani. Kwa hivi vumilieni udhaifu ya wengine, maana mwingine anaweza kuwa na udhaifu, lakini ndani ya ile udhaifu ndio muujiza utatokea.